You said something, lakini wewe kidogo you are a businessman, kidogo utasema kwa mpango. Mimi nilisema jana, hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii, ama ni Twitter, ama ni TikTok? Si ni watu, si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground. Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi, tumeni mia mia ama 200, na mimi nazingojea, si namna hiyo? And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, halafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything, everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, "Oh, hii Kenya imezama." Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe Wakenya tuwe wazalendo. We must love our country. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili. Na alafu najua saa hii majukumu yako kwa viongozi ambao wako mamlakani. Tumeelewana? Now there's only one way to unseat a leader who's democratically elected. Iko njia moja. Na njia ni nini? Kura, sio? You will not remove this government using social media. Tumeona mimi zamani, Your Excellency, acha nikupatie story. When I was running for governor, mimi kama ningefuata social media mpaka sasa hii ningekuwa mtaani kule Kisauni nimekaa kwenye bench na vijana wengine. Because they came for me when I decided to run. Si mnajua mimi kuna jina sijaitwa. Nishaitwa muuaji, nishaitwa sijui drug baron, nishaitwa sijui sijaenda shule, sijui nishaitwa nini, sijui nishaitwa kila aina ya jina on social media. Lakini Your Excellency, wakati kura ilifika namna hii, ni uliwatafuta wale watu wa mtandao walikuwa hawako, na wale walikuwa tuliwaosha kuwaosha. And this is how viongozi wanachaguliwa.
So I want to tell you, as much as mko na sauti, the way Junet said here, mdomo ni yake, siasa ni yake. Mkisema tutasema, mkitukujia tutawakujia, mkileta tutaleta. Si namna hiyo? Wakija tutafanya nini? Wakisema, wakirusha, wakileta, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wakileta, wakirusha, basi. Mheshimiwa Rais, niseme tu maneno mafupi.